Amina.
Once again, lift up your voice.
Inua sauti yako.
Father, thank you that you brought me to cause me to break through.
Baba, asante, umesababisha mimi nipate mpenyo.
Lift up your voice.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu asubuhi ya leo.
Appreciate him this morning. Appreciate God that you are in his presence.
Mshukuru wa Mungu maana uko katika uwepo wake.
Thank you, Father. The Bible says he does not call the seed of Jacob to seek him in vain.
Asante Baba. Biblia inasema hakuwaita wana wa Yakobo wamtafute bure.
Lift up your voice. Appreciate the Lord this morning.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu asubuhi ya leo.
Appreciate the God of breakthrough.
Mshukuru Mungu wa mipenyo.
Appreciate the God of breakthrough.
Mshukuru Mungu wa mipenyo
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.
Good news.
Habari njema
It is your service of breakthrough.
ni ibada yako ya mpenyo.
Come on, tell your neighbor.
Mwambie jirani yako ni ibada yako ya mpenyo.
It is your service of breakthrough. Not maybe you came to this service and you've been struggling without seeing a breakthrough.
Labda ulikuja kwenye ibada hii na umekuwa ukisumbuka upati mpenyo.
This is your service.
Hii ni ibada yako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Now, to get our faith prepared for breakthrough,
Sasa ili kuandaa imani yetu kwa mpenyo,
Isaiah 45,
Isaya 45 mstari wa kwanza na ule wa pili ni ibada ya kupakwa mafuta, ni ibada ya mpenyo.
verse number 1 and verse number 2. It is an anointing service and it is a breakthrough service. As you are anointed, you will break through.
Unapopakwa mafuta utapenya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Verse number 1, Isaiah 45.
Isaya 45 mstari wa kwanza.
Thus says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have holden, to subdue nation before him. I will loose the loins of kings, to open before him the two-leaved gates, and the gates shall not be shut. Somebody say amen.
Sema amina. Isaya 45 mstari wa kwanza.
The Bible says, I will go before thee and make ye crooked places straight. I'll break in pieces the gates of brass and cut in sunder the bars of iron.
Amen. Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza anasema, haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua malango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kusawazisha mahala palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata mapingo ya chuma.
Hallelujah.
Haleluya.
May God confirm it in your life.
Mungu athibitishe katika maisha yako.
Now we're going to pray in a moment.
Tunaenda kuomba.
Father, confirm this scripture in my life.
Thibitisha andiko hili katika maisha yangu.
Lord, as I am anointed today, as I go out, Lord, go before me and cause me to break through.
Napopakwa mafuta leo, napoondoka, nitangulie, nisababishe nipate mpenyo.
Cause every hardship to melt in my presence.
Kila ugumu uyeyuke mbele yangu.
Lift up your voice now.
Inua sauti yako sasa, jiombee,
Take time to pray for yourself and for the reality of that scripture in your life.
omba uhalisi wa andiko hili, omba uhalisi wa andiko hili katika jina kuu la Yesu.
And for the reality of that scripture in your life. In the mighty name of Jesus. Father, go before me.
Baba nitangulie, Bwana nitangulie, nifanye nipate mpenyo kwa mafuta ya leo.
Lord, go before me and cause me to break through. But the anointing of today, Lord, cause me to break through.
Bwana nifanye nipate mpenyo.
Lord, cause me to break through.
Bwana nifanye nipate mpenyo.
Cause me to break through.
Nifanye nipate mpenyo.
Lord, go before me and break every pieces of gate of brass.
Bwana mbele zangu, tangulia mbele zangu, vunja malango ya shaba na chuma, kila upinzani, kila kizuizi kwenye maisha yangu
Lord, every resistance, let every barrier in my life be broken by the anointing this morning in the mighty name of Jesus.
kivunje kwa upako asubuhi ya leo katika jina kuu la Yesu.
Lord, cause me to break through.
Bwana nifanye nipate mpenyo.
Cause me to break through in my business.
Nifanye nipate mpenyo kwenye biashara yangu.
Cause me to break through in my career.
Nifanye nipate mpenyo kwenye taaluma yangu.
Cause me to break through in my marital life.
Nifanye nipate mpenyo kwenye ndoa.
Cause me to break through. Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
In a moment, pray, pray, pray. Father, we thank you.
Baba tunakushukuru.
Lord, we give you thanks.
Baba tunakupa sifa.
In Jesus' mighty name we have prayed.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba.
Welcome to your season of breakthrough.
Karibu katika majira yako ya mipenyo.
By the anointing this morning, a new season of breakthrough opens up for you.
Kwa upako asubuhi ya leo, majira mpya ya mipenyo yanafunguliwa kwako.
But the prophetic declaration this morning, breakthrough is your portion.
Kwa matamshi ya leo, mipenyo itakuwa fungu lako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Put your hands together and get seated in God's presence.
Pigie Bwana Yesu makofi na tafadhali keti katika uwepo wa Bwana.
I want to take this opportunity to appreciate God and His servant in the house
Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu na mtumishi wake katika nyumba hii,
one more time for the privilege to bring the word.
wakati mwingine kwa upendeleo wa kuleta neno.
And I believe as the word goes forth,
Naamini neno linapokuja,
your breakthrough will be enforced.
mpenyo wako utakuwa halisi
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Now, our teaching series in the month of August has been Unveiling the Breakthrough Power of Kingdom Stewardship.
Mfululizo wetu wa masomo katika mwezi wa 8 umekuwa kufungua nguvu ya mipenyo iliyoko katika utumishi wa ufalme.
I am taking part 3, Unveiling Breakthrough Power of Kingdom Stewardship, part 3B.
Kufunua nguvu ya mipenyo iliyoko katika utumishi wa ufalme, sehemu ya 3B.
Now, part 3A was done in the first service
Sehemu ya 3A ilifanywa kwenye ibada ya kwanza kwa kupitia mtumishi wa Mungu.
by God's servant. If you are not in the first service, ensure that you get the DVD
Kama uko kwenye ibada ya kwanza, hakikisha unapata zile jumbe
and be part of what was shared.
na ushiriki kile ambacho kilifanyika ibada ya kwanza.
One thing we must understand, it is not possible for God's servant to repeat everything, even though they were important.
Kitu kimoja tunapaswa kuelewa, haiwezekani mtumishi wa Mungu arudie kila kitu, ingawa vilikuwa vya muhimu,
But look here, he cannot repeat the same in the second service.
lakini tazama, hawezi kurudia vyote ibada ya pili.
It's a message you need not to miss, even as you get set for breakthrough in your life.
Ni ujumbe ambao hupaswi kukosa, hata unapojiandaa katika mpenyo katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, unveiling breakthrough power of kingdom stewardship.
Kufunua nguvu ya mipenyo iliyoko kwenye utumishi wa ufalme.
Let us understand that by redemption, we are ordained for exploits.
Tuelewe, kupitia ukombozi tumekusudiwa kutenda matendo makuu.
What is exploits?
Nini maana matendo makuu?
Exploit means an ending breakthrough.
Matendo makuu maana yake ni mipenyo isiyokuwa na kikomo.
Exploit means noiseless breakthrough.
Matendo makuu maana yake mipenyo isiyokuwa na kelele.
By ordination, by redemption, you are ordained for exploits.
Kupitia wokovu umekusudiwa kutenda matendo makuu.
We have to remember to mind ourselves
Napaswa kujikumbusha wenyewe,
that you are not born again to suffer failure.
haujaokoka ili kushindwa.
You are not born again to fail again.
Haujaokoka ili kushindwa tena.
You are born again to break through.
Umeokoka ili kupata mpenyo.
What are we saying this morning?
Tunachosema nini asubuhi ya leo?
Just like the fruit answers to the root,
Kama vile tunda linategemeana na mizizi,
exploit answers to redemption.
matendo makuu yanategemeana na wokovu.
Galatians chapter 3 verse number 13
Galatia 3 mstari wa 13 inazungumza kwa habari ya wokovu.
talks about redemption. Galatians chapter 3 verse number 13, that Christ has redeemed us from the curse of the law,
Galatia 3 mstari wa 13, Kristo ametukomboa kutoka kwenye laana ya Torati,
being made a curse for us, for as it is written, cursed is everyone that hangeth on the tree.
maana alifanyika laana kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyeangikwa mtini.
And verse number 14, because of redemption, that the blessing of Abraham might come on Gentile through Jesus Christ,
Mstari wa 14, kwa sababu ya wokovu, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu,
that we might receive the promise of the Spirit through faith.
ili tupokee ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Few things about that scripture,
Vitu vichache kuhusiana na hili andiko.
that by redemption in Christ Jesus,
Kupitia wokovu katika Kristo Yesu
we have been redeemed from the curse of the law.
tumekuwa tumekombolewa kutoka kwenye laana za Torati.
And now when we talk about the curse of the law,
Tunapozungumzia laana za Torati
as it's documented in Deuteronomy chapter 28,
kama zilivyoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28
from verse number 16 up to verse number 66,
kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 66,
they are all manner of expression of curses.
kuna namna mbalimbali ya laana zimetajwa pale.
Cursed shall thou be, from verse number 16.
Kuanzia ule mstari wa 16,
And it goes on up to verse number 66.
utalaaniwa mjini, inaendelea mpaka mstari wa 66.
Because of time, we are not going to go through into that.
Kwa sababu ya muda tutapitia huku.
But one thing we have to understand about the curse of the law,
Kitu tunapaswa kuelewa kuhusiana na laana za Torati,
all manner of curses documented there, they have four expressions.
laana zote zilizoandikwa hapa zina udhihirisho wa namna nne.
Number one, the expression of poverty and lack and want.
Ya kwanza, zinajidhihirisha kwa umaskini na uhitaji na kupungukiwa.
The expression number two is the expression of sickness and premature death.
Udhihirisho wa pili ni magonjwa na kufa kabla ya wakati.
Expression number three, as is written there, is the expression of barrenness and emptiness.
Udhihirisho wa tatu ilipoandikwa hapa ni udhihirisho wa utasa na utupu.
And then the fourth expression is the expression of failure and defeat.
Na udhihirisho wa nne ni udhihirisho wa kushindwa Na kushindwa.
That's why we are saying that by redemption, we are ordained to exploit.
Ndio maana tunasema kupitia wokovu tumekusudiwa kutenda matendo makuu.
What is exploit?
Matendo makuu ni nini?
Exploit is unending success.
Matendo makuu ni mafanikio yasiyokoma.
Praise God.
Bwana asifiwe.
What are we saying this morning?
Tunachosema nini asubuhi ya leo?
That if our root is redemption, then our fruit is exploit.
Kama mzizi wetu ni wokovu, hivyo matunda yetu yanapaswa kuwa matendo makuu.
This morning we must understand that we were not born again to fail again.
Asubuhi ya leo tunapaswa kuelewa haukuzaliwa mara ya pili ili kushindwa tena.
From the day you are born again, failure is no longer your name anymore.
Tangu siku ulipookoka, kushindwa si jina lako tena.
The day you said, yes, I do to Jesus Christ, you are brought to a new realm of exploit.
Siku uliposema ndio nampokea Yesu, uliingizwa kwenye kiwango kipya cha matendo makuu.
And therefore, you need to know how
Hivyo unahitaji kujua
to enforce your exploit in Jesus Christ.
namna ya kudhihirisha matendo yako makuu katika Kristo Yesu.
Isaiah 51 verse number 1 up to verse number 3.
Isaya 61:1 mpaka 3.
The Bible says concerning Jesus, concerning Abraham.
Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu kuhusiana na Ibrahim.
The Bible says, Isaiah 51,
Biblia inasema Isaya 51
51, not 61, verse number 1 up to verse number 3.
51 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
The Bible says, hearken to me, ye that follow after righteousness.
Nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki.
By redemption, we are the righteousness of God.
Kupitia wokovu sisi ni wenye haki wa Mungu.
The Bible says, look unto the rock when you were hewn, and unto the hole of the pit when you were digged.
Biblia inasema uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa na tundu la shimo ambalo mlitolewa.
Verse number 2.
Mstari wa pili,
Look unto Abraham your father.
tazameni Ibrahim baba yenu.
In Galatians chapter 3 verse number 14, that the blessing of Abraham might come to us by redemption.
Galatia 3:14, kwamba baraka za Ibrahim zitujie kupitia wokovu.
Now in this verse, Isaiah 51, the Bible says, look unto Abraham your father.
Sasa kwa mstari huu Isaya 51, Biblia inasema mwangalieni Ibrahim baba yenu.
Isaiah 51 verse number 2.
Isaya 51 mstari wa pili, na Sara aliyewazaa
And unto Sarah the bearer, for I call him alone, and bless him and increase him.
nilimwita alipokuwa mmoja tu, nikambariki na kumfanya kuwa wengi.
Even though he started alone, but later on he was increased.
Ingawa alianza peke yake, lakini baadaye aliongezeka.
Verse number 3, the Bible says in Isaiah 51 verse number 3, for the Lord shall comfort Zion, he shall comfort her waste places.
Mstari wa 3, Biblia inasema Isaya 51 mstari wa 3, maana Bwana ataufariji Sayuni, atapafariji mahala palipokuwa ukiwa.
I will make her wilderness like Eden.
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni.
That even though your life is a wilderness today,
Ingawa maisha yako ni jangwa leo,
God has a plan to make it like Eden.
Mungu ana mpango wa kuyafanya kuwa kama bustani ya Edeni
The Bible says, and her desert like the garden of the Lord.
na nyika yake kama bustani ya Bwana.
You may be suffering a kind of wilderness and the desert in your life.
Inawezekana ukaona pitia jangwa au nyika kwenye maisha yako,
By divine ordination in redemption, you are meant to be turned like a garden of the Lord.
lakini kupitia wokovu umekusudiwa kugeuka na kuwa kama bustani ya Bwana.
And the Bible says in that same scripture, joy and gladness shall be found therein.
Na Biblia inasema katika mstari huo huo, furaha na kicheko zitaonekana ndani yake.
Your portion shall be joy and gladness.
Fungu lako itakuwa furaha na kicheko katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. What are we saying this morning?
Tunachosema nini asubuhi ya leo?
That redemption is our foundation for exploit.
Wokovu ni msingi wetu wa kutenda matendo makuu.
If redemption is our foundation for exploit,
Kama wokovu ndio msingi wetu wa kutenda matendo makuu, sasa kumtumikia Mungu, utumishi wa ufalme
then serving God, kingdom stewardship, is the building stone
ndio mawe ya kujengea
towards our life of exploits.
kuelekea maisha yetu ya matendo makuu.
This morning, I want us to understand that serving God and the interests of the kingdom is a vital key to experiencing the reality of success as our heritage in Christ.
Asubuhi ya leo nataka tuelewe kumtumikia Mungu na matakwa ya ufalme wake ni ufunguo mkuu wa kupata mafanikio kama urithi wetu katika Kristo Yesu.
Serving God and the interests of his kingdom is a key to experiencing the reality of success that is our heritage in Christ Jesus.
Kumtumikia Mungu na matakwa ya ufalme wake ni ufunguo wa kupata uhalisi wa mafanikio ambao ni urithi wetu katika Kristo Yesu.
That means until you know how to serve God,
Maana yake ni kwamba usipojua namna ya kumtumikia Mungu,
you never experience the reality of divine success.
hauwezi kuona uhalisi wa mafanikio ya kiungu.
Now, in this morning service, we are looking on kingdom stewardship engenders exploits.
Katika ibada hii ya asubuhi tunaangalia utumishi wa ufalme ndio unatuwezesha kutenda matendo makuu.
Kingdom stewardship engenders exploits.
Utumishi wa ufalme unatuwezesha kutenda matendo makuu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kingdom stewardship can be defined as a commitment to kingdom advancement and enlargement endeavors.
Utumishi wa ufalme maana yake ni kujitoa katika kusogeza mbele ufalme wa Mungu na matakwa ya ufalme wa Mungu.
Two things are very important.
Mambo mawili ya muhimu: kujitoa
Commitment to kingdom advancement.
katika kusogeza mbele ufalme wa Mungu.
Now, serving God that makes for exploit is not what you do once.
Kumtumikia Mungu kunakoleta matendo makuu sio kile unachokifanya mara moja.
It takes a commitment.
Inahitaji kujitoa.
Commitment means that you bind yourself willingly.
Kujitoa maana yake kwamba unajitoa kwa utayari wako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Commitment to kingdom advancement and enlargement.
Kujitoa kusogeza mbele ufalme wa Mungu na kuutanua ufalme wa Mungu.
In the first service, we looked at four areas of kingdom stewardship.
Katika ibada ya kwanza tulitazama maeneo manne ya utumishi wa ufalme.
Spiritual stewardship, number one.
Utumishi wa kiroho wa kwanza, eneo la kwanza la utumishi
The first area of service is what we call spiritual stewardship.
ni kile tunachokiita utumishi wa kiroho.
This one entails praying kingdom advancement prayer.
Hii maana yake kuomba mambo ya kusogeza mbele ufalme wa Mungu,
Praying kingdom advancement prayer.
kuomba mambo ya kusogeza mbele ufalme wa Mungu.
In the first service, God's servant announced a new service unit
Katika ibada ya kwanza mtumishi wa Mungu alitangaza kikundi kipya cha kutumika kinachoitwa jeshi la maombi, wanawake na wanaume
called Prayer Army. Men and women who are out to pray for the kingdom, to pray until something happens.
ambao wanajitoa kuombea ufalme, kuomba mpaka kitu kitokee.
Let us understand that one of the ways we serve God is through kingdom advancement prayer.
Tuelewe, mojawapo ya njia tunamtumikia Mungu ni kupitia maombi ya kusogeza mbele ufalme wa Mungu.
Now, church growth,
Sasa ukuaji wa kanisa,
kingdom expansion demands prayer.
kutanuka kwa ufalme kunahitaji maombi.
Isaiah chapter 66, verse number 6.
Isaya 66 mstari wa 6.
Isaiah 66.
Isaya 66,
Let's read verse number 7 and verse number 8.
tusome mstari wa 6 na ule wa 8.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, as soon as Zion travailed,
Sayuni alipoona uchungu.
Isaiah 66, verse number 7.
Isaya 66 mstari wa 7.
The Bible says, as soon as Zion travailed, before she travailed, she brought forth.
Kabla hajaona utungu, utungu alizaa.
Before her pain came, she was delivered a man child.
Kabla maumivu yake hajaja alizaa mtoto wa kiume.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, I want us to understand one thing.
Nataka uelewe kitu kimoja.
In verse number 8, the Bible says, before she travailed, she brought forth.
Mstari wa 8 Biblia inasema kabla hajaona utungu alizaa.
Let's go to verse number 8.
Mstari wa 8 Biblia inasema nani alisikia neno kama hili?
The Bible says, who has heard such a thing as this? Who has seen such a thing? Who has seen such a thing?
Nani ameona jambo kama hili?
Shall the earth be made to bring forth in one day?
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Shall the nation be born at once?
Taifa laweza kuzaliwa mara?
For as soon as Zion travailed, she brought forth her children.
Maana Sayuni tu alipoona utungu alizaa watoto wake.
Now it takes prayer, it takes travailing in prayer for souls to be born into the kingdom.
Inahitaji maombi, inahitaji kuomba ili nafsi zaliwe katika ufalme.
It takes travailing prayer for souls to be born into the kingdom.
Inahitaji kuugua katika maombi ili nafsi zaliwe katika ufalme.
Number two, on spiritual stewardship is soul winning.
Namba 2, mtumishi wa ufalme ni wa kuvuna nafsi.
John chapter 15 verse number 16.
Yohana 15:16.
John chapter 15 verse number 15, number 16.
Yohana 15:16.
The Bible says, I call you that you may bear fruit, and the fruit may last.
Biblia inasema nimewaita na kuwaweka mzae matunda, na matunda yenu yapate kudumu.
I call you that you may bear fruit, and that the fruit you bear should last.
Nimewaita mzae matunda, na matunda yenu mnayozaa yapate kudumu.
Now, we are called into soul winning, and not just into soul winning, by making sure that the souls that are won into the kingdom don't go back to the world.
Tumeitwa kuvuna nafsi, na si kuvuna nafsi tu, lakini kuhakikisha nafsi zinazovunwa katika ufalme hazirudi tena duniani.
That's why there are men in In this congregation who have given themselves to this task.
Ndio maana Kuna wengi kwenye kusanyiko hili ambao wamejitoa kwenye kazi hii.
You may not have time maybe to go out for evangelism, but you can come up and take the names of those that are born again
Inawezekana usiwe na muda wa kwenda kwenye uinjilisti, lakini unaweza kuja kuchukua majina waliookoka na kuendelea kuwafuatilia mmoja baada ya mwingine, kuwapigia simu mmoja baada ya mwingine.
and be following them up one after another, calling them one after another. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana, tunajua sehemu moja,
We always know one part. We have always been careful to do one part.
wakati wote tumejitoa kufanya sehemu moja kama kanisa,
As a church, we have been very careful to go out and bring them.
tumekuwa makini kwenda kuwaleta,
But there is another area that we must learn to do it as a people.
lakini kuna eneo jingine tunapaswa kujifunza kulifanya, na kila mshirika wa kusanyiko hili
And every member of this congregation has a part to play in this, ensuring that they abide.
ana sehemu ya kufanya katika hili, kuhakikisha kwamba wanadumu.
As they come, they abide.
Wanapokuja wanadumu.
Look here, our rallying call has changed.
Tazama hapa,
Our emphasis is no longer on bringing them.
msisitizo wetu si kuwaleta tu, msisitizo zaidi
More emphasis now is being laid on causing them to abide.
ni kuhakikisha wanadumu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Getting the names
Wanapata majina yao, kupata majina waliookoka, kuwafuatilia.
of them that are born again, following them up. Praise God.
Bwana asifiwe.
Sunday after service, after they are born again, you can join a group that got to receive them.
Jumapili baada ya ibada, baada ya kuokoka, unaweza ukajiunga na kundi linalowapokea, kuwapokea,
Receive them. Be a kingdom friend to them.
kuwa rafiki wa ufalme kwao, hakikisha unawalelea
Ensure you nurture them. Just like it takes more to rear and raise up a child, it also takes equally, it takes effort.
kama inavyohitajika kumlelea mtoto mdogo, inahitajika juhudi pia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
To ensure that souls are established in the kingdom.
Kuhakikisha nafsi inathibitika katika ufalme.
This one anyone can do.
Hili jambo kila mtu anaweza kufanya, halina umri.
It has no age. Praise God.
Bwana asifiwe.
It doesn't require much. You have just to avail yourself.
Alihitaji mambo mengi, unapaswa tu ni kuwepo, kujitoa tu unapohitajika.
You avail yourself when you are required. Ensure that that happens.
Hakikisha jambo hili linatokea.
Number two, the second area is the area of kingdom promotion giving.
Namba 2, eneo la pili ni eneo la kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
And particularly, giving that is directed towards soul winning and establishment of souls.
Kimaalum kabisa kutoa kuelekea kuwaleta nafsi na kuwathibitisha katika ufalme.
Giving that is directed towards soul winning and establishment of souls.
Kutoa kulikoelekezwa katika kuvuna nafsi na kuthibitisha nafsi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In this congregation, in this church, the third Sunday, like the one we are in, is a Sunday that we give a special service,
Katika kanisa hili Jumapili ya tatu kama hii ya leo ni Jumapili tunaita Jumapili maalum.
a special seed
Tunatoa mbegu maalum kwa ajili ya usafiri.
towards transportation. During Operation 615,
Katika kipindi cha Operation 615
we went to a particular village and we preached the gospel and promised them to take a bus there.
tulikwenda kwenye kijiji fulani, tukahubiri Injili, tukawaahidi kuwapelekea basi.
What we are doing now, we preach in a place and we take a bus there.
Tunachofanya sasa, tunahubiri mahali, tunachukua basi tunapeleka pale.
But it requires resources.
Inahitaji rasilimali, inahitaji rasilimali za kifedha.
It requires financial resources. You may not have been able to do the first one, but at least this one you can partner with it.
Inawezekana usiweze kufanya ile la kuhubiri, lakini la pili unaweza kushiriki, na unaposhiriki hautakosa thawabu.
And as you partner with it, you never lack reward. Number three, area of service.
Namba 3, eneo la utumishi,
Serving in different church units.
kutumika katika vikundi mbalimbali vya utumishi.
God's servant in the first service gave us a list of service group units in around.
Mtumishi wa Mungu kwenye ibada ya kwanza alitupa orodha ya vikundi, miongoni ya vingi alivyovitaja kwaya,
Among others, he mentioned choir, prayer band that has been formed today,
kikundi cha maombi kilichoundwa leo,
sanctuary keeping, protocol, ushering.
kutunza madhabahu, wa wasimamizi,
Look here, this unit at the starting point of where we start learning service.
wapokea wageni. Kikundi hiki hapo ndo mahala ambako unaanza kutumika.
Where do you begin?
Unaanzia wapi?
In these units.
Katika vikundi kama hivi
Where do you begin to exercise your serving?
unaanzia wapi kuanza kutumika?
You begin in this week.
Unaanza wiki hii.
If you have been a member of this church, at least for 1 month, is enough to join service group.
Kama umekuwa mshirika wa kanisa hili hata kwa mwezi mmoja, inatosha wewe kujiunga kikundi.
If you have been a member of this church, no matter when you are born again, but as long as you have been for 1 month in this church, at least you are old enough to know where we are coming from and where we are going.
Kama umekuwa mshirika wa kanisa hili, haijalishi uliokoka lini, lakini maadamu uko hapa kwa mwezi mmoja, sasa wewe umri wako unatosha kuelewa kabisa tunatoka wapi na tunaenda wapi.
Join a service group.
Jiunge kikundi cha kutumika.
The moment you are born again, you have gone through Believers Foundation class.
Pale unapookoka umepitia darasa la msingi la kulea wokovu.
The next step for your life is supposed to learn how to serve God.
Hatua ya pili ya maisha yako unapaswa ujifunze namna ya kumtumikia Mungu.
Because we are not born again to sit down.
Kwa sababu hatujaokoka kukaa chini.
We were born again to serve God.
Tuliokolewa tumtumikie Mungu.
And as you serve God, it's your guarantee for your success.
Na unapokuwa ukimtumikia Mungu unahakikishiwa mafanikio yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
What are we saying this morning?
Tunachosema nini asubuhi ya leo?
Another group, another area of service.
Eneo jingine la utumishi, kutoa kwa wahitaji,
Giving to charity. Giving to the welfare of the needy
kutoa kwa mahitaji ya wale wenye uhitaji
and the vulnerable in our midst.
na wale wahanga kati yetu.
No matter where you are, there will always be a person that you can be a blessing to.
Haijalishi uko wapi, wakati wote kutakuwa na mtu ambaye unaweza kuwa baraka kwake.
No matter what you have, there is always a person you can be a blessing to.
Haijalishi una kiasi gani, kuna mtu unaweza kuwa baraka kwake.
And for your information, giving to the welfare of the needy
Kwa taarifa yako, kutoa kwa mahitaji ya wahitaji
is a secret to success.
ndio siri ya kupata mafanikio.
Job chapter number 29.
Ayubu sura ile ya 29 mstari ule wa 4.
Job 29 verse number 4. Job chapter 29 verse number 4.
Ayubu 29 mstari wa 4.
The Bible says, as I was in the days of my youth, when the secret of God was upon my tabernacle.
Biblia inasema, kama nilivyokuwa katika siku zangu za ujana, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu.
Verse number 5.
Mstari wa 5.
The Bible says in verse number 5, when the Almighty was yet with me, when my children were about me.
Mstari wa 5, wakati Mwenyezi alipokuwa kali pamoja nami na watoto wangu walipokuwa wakinizunguka.
In verse number 7, the Bible says, I washed my step, I went out to verse number 6 first of all.
Mstari wa 7, Biblia inasema, namba 6 kwanza,
When I washed my step with butter,
wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi,
and the rock poured me out rivers of oil.
nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta.
Butter and oil connotes prosperity.
Hapo mito ya mafuta maana yake mafanikio.
Verse number 7, when I went through the gate, when I prepared my seat in the street.
Mstari wa 7, wakati nilipotoka kwenda katika lango.
Verse number 8, the Bible says, young men saw me and hid themselves, and the aged arose and stood up.
Mstari wa 8, Biblia inasema, hao vijana waliniona wakajificha,
That is honor.
nao wazee wakaniondokea na kusimama. Hiyo ni heshima.
Verse number 9, the prince refrained talking and laid their hand on their mouth.
Mstari wa 9, wakuu wakanyamaza wasinene na kuweka mikono yao vinywani mwao.
That is honor.
Hiyo ni heshima.
The noble held their peace, and the tongue cleaved upon the roof of their mouth.
Sauti ya masheki ilinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaa yao.
But let's go on verse number 11. Let's go to verse number 11.
Twende mstari wa 11.
The Bible says, when the ear heard me, then it blessed me.
Biblia inasema, maana sikio liliponisikia ndipo liliponibariki,
And when the eye saw me, it gave witness to me.
na jicho liliponiona lilinishuhudia.
May that be your portion in the name of Jesus.
Iwe fungu lako katika jina la Yesu.
Then verse number 12.
Mstari wa 12.
Why?
Kwa nini?
Because I delivered the poor that cried, and the fatherless, and him that had none to help.
Kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia.
Verse number 13. The Bible says, the blessing, the blessing, the blessing of him that was ready to perish came upon me.
Mstari wa 13, baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, Job procured blessing by serving the welfare of the needy.
Ayubu alipata baraka kupitia kuhudumia mahitaji ya wahitaji.
What are we saying this morning?
Tunachosema ni nini asubuhi ya leo?
That when you serve God, by partnering with God to help the needy, God makes you a blessing.
Unapomtumikia Mungu kwa kushirikiana na Mungu kuwasaidia wahitaji, Mungu anakufanya baraka.
Why is it that when you serve the welfare of the needy, God blesses you?
Kwa nini unapotumikia mahitaji ya wahitaji Mungu anakubariki?
You see, God is a father to the fatherless.
Unajua Mungu ni baba wa yatima.
The day you try to become a father to the fatherless,
Siku unapojaribu kuwa baba wa yatima,
you are trying to step in God's shoe.
unajaribu kuingia kwenye viatu vya Mungu.
There is what you are doing that God ought to have been doing.
Unafanya kile ambacho Mungu angepaswa kufanya.
God will empower you to keep doing it.
Hivyo Mungu atakuwezesha uendelee kufanya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
What are we saying this morning?
Tunachosema nini asubuhi ya leo?
That serving God in those four areas is not wasting your resources.
Kumtumikia Mungu katika maeneo manne sio kupoteza rasilimali zako.
Because when you serve God, is a covenant requirement to walk into divine favor.
Unapomtumikia Mungu ni La kiagano la wewe kutembea kwenye kibali cha kiungu.
Now, let us understand one thing.
Tuelewe kitu kimoja,
Favor is what makes for success.
kibali ndio kinaleta mafanikio.
In this kingdom, you don't succeed by strength.
Katika ufalme huu haufanikiwi kwa nguvu za mwili, unafanikiwa kwa kibali,
You succeed by favor. And now favor comes by serving God.
na kibali kinakuja kwa kumtumikia Mungu.
This morning, let us understand that by serving God, we procure favor.
Asubuhi ya leo tuelewe, kupitia kumtumikia Mungu tunapata kibali.
Psalm 35.
Zaburi 35, Zaburi namba 35,
Psalm chapter number 35. We're going to read verse number 27.
tutasoma mstari ule wa 27.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause.
Biblia inasema,
Yeah, let them say continually, let the Lord be magnified, which has pleasure in the prosperity of his servant.
ule mstari wa 27 anasema, washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake.
That, look here, advancing for the righteous cause
Tazama hapa, kufuata njia ya haki
is a way to prosperity.
ni njia ya kuelekea mafanikio.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And now prosperity comes by favor.
Mafanikio yanakuja kwa kibali.
This morning we must understand that as we serve God, we are not wasting resources.
Asubuhi ya leo tunapaswa kuelewa, tunapomtumikia Mungu hatupotezi rasilimali.
What you put into serving God is not a waste, but it sets pace for your prosperity.
Unachoweka kwenye kumtumikia Mungu haupotezi, bali kinatengeneza njia ya mafanikio yako.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, let us understand one thing, that serving God is not waste of resources.
Asubuhi ya leo tuelewe jambo moja, kwamba kumtumikia Mungu sio kupoteza rasilimali, na pia
And also, God is not looking for who to use, but God is looking for who to empower.
Mungu hatafuti wa kumtumia. Mungu anatafuta nani amwezeshe.
Divine empowerment comes through the platform of service.
Kuwezeshwa kiungu kuna kuja kupitia jukwaa la utumishi.
This morning we are talking about anointing.
Asubuhi leo tunazungumza habari ya mafuta matakatifu.
It is an anointing service.
Ni ibada ya mafuta matakatifu.
Now, anointing is an empowerment.
Mafuta matakatifu ni kuwezeshwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
An empowerment into something.
Na kuwezeshwa kufanya kitu.
As you receive the anointing this morning,
Unapopokea mafuta matakatifu leo,
anointing is going to empower you.
upako unakwenda kukuwezesha.
Empower you for what?
Kuwezesha kufanya nini?
Empower you for exploit.
Kwa ajili ya kutenda matendo makuu.
There are two things that works together.
Kila kitu hutenda kazi kwa wema.
Number one, serving God.
Namba moja, kumtumikia Mungu.
Number two, anointing.
Namba mbili, mafuta matakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When anointing comes to you, it empowers you to serve God to your realms of exploit.
Mafuta yanapokuja kwako yanakuwezesha kumtumikia Mungu na kuingia katika viwango vyako vya matendo makuu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
What are we saying this morning?
Tunachosema nini asubuhi ya leo?
That God is not looking for whom to use.
Mungu hatafuti mtu wa kumtumia.
God is looking for whom to empower.
Mungu anatafuta mtu wa kumwezesha.
Luke chapter 10 verse number 17.
Luka 10:17.
Luke chapter 10 verse number 17.
Luka 10 mstari wa 17.
Let's see how God empowers those who serve him.
Ona namna Mungu anavyowapa nguvu wale wanaomtumikia.
The Bible says, and the 70 returned again with joy,
Wale 17 wakarejea tena kwa furaha, akisema, Bwana,
saying, Lord, even the devil are subject unto us through thy name.
hata mapepo yanatutii kwa jina lako.
Verse number 18.
Mstari wa 18 akawaambia,
And he said, I beheld Satan as lightning fall from heaven.
nimemwona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme.
And then, because you are doing this, and I want you to keep on serving me.
Kwa sababu mnafanya hili, nataka muendelee kunitumikia.
Verse number 19.
Mstari wa 19,
Behold, I give unto you power to tread upon serpents and scorpions,
tazama nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka
and over all power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
na nguvu zote za ule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Why are we saying that serving God makes for exploit?
Tunachosema nini? Kwamba kumtumikia Mungu kuna kufanya utende matendo makuu.
Remember, exploit is unlimited breakthrough, unending breakthrough.
Matendo makuu ni mipenyo isiyokuwa na kikomo. Mipenyo isiyokuwa na kikomo.
As you serve God, He empowers you against every forces of the enemy
Unapomtumikia Mungu anakuwezesha dhidi ya nguvu zote za mwovu
that makes for resistance and opposition in life.
ambazo zinaleta upinzani katika maisha.
Why do we need anointing to break through?
Kwa nini tunahitaji upako kwa ajili ya mipenyo?
Because until we are anointed, the power to break through is not with us.
Kwa sababu tusipopakwa mafuta, nguvu ya kupenya inakuwa iko pamoja nasi.
When anointing comes upon us, it empowers to break through.
Upako unapokuja juu yetu unatuwezesha kupenya.
In the same vein, As we serve God, we are empowered to defeat every yoke of the enemy
Namna hiyo hiyo tunapomtumikia Mungu tunawezeshwa kushinda kila nira ya adui
that forms as a barrier and opposition in our lives.
ambayo imesimama kama kikwazo na upinzani katika maisha yetu.
This morning, as I wind up, let us be reminded that by redemption, we are ordained for exploits.
Asubuhi ya leo kama tunamalizia, tukumbushane kupitia wokovu tunakuwa tumekusudiwa kutenda matendo makuu.
It all begins by knowing Jesus as your Savior.
Yote yanaanza kwa wewe kumjua Yesu kama Bwana wako.
Your journey to success does not begin until you know Jesus as your Savior.
Safari yako ya mafanikio haianzi mpaka umemjua Yesu kama Mwokozi wako.
This morning, as you give your life to Christ, one thing you can go home assured of
Asubuhi ya leo unapotoa maisha yako kwa Yesu, kitu kimoja unachoweza kuona nyumbani ukiwa na uhakika
is that your life is being repositioned for exploit.
ni kwamba maisha yako yamegeuzwa kukaa mkao wa kutenda matendo makuu.
The last failure you ever suffered in your life
Kushindwa ulikokuona katika maisha yako ndio kutakuwa kwa mwisho.
will be the last one. Someone you came to this service, you are tired of defeat and failure in your life.
Alikuja kwenye ibada hii na umechoka kushindwa.
Everything you do, nothing succeeds.
Kila unachofanya kuna kinachofanikiwa.
In everything you do, nothing succeeds.
Kila unachofanya kuna kinachofanikiwa.
You are tired of failing in your life.
Umechoka kushindwa kwenye maisha yako.
Come and terminate the yoke of failure by allowing Jesus Christ to come into your life.
Njoo na ukomeshe nira ya kushindwa kwa kumruhusu Yesu Kristo kuingia kwenye maisha yako.
Before anointing come upon you this morning,
Kabla mafuta matakatifu hajakujia,
give Jesus a room.
mpe Yesu nafasi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let's rise up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
I appreciate God for his word.
Mshukuru Mungu kwa neno lake.
Wherever you are, rise up on your feet.
Popote uliko simama kwa miguu yako.
Let's appreciate God for his word.
Tumshukuru Mungu kwa neno lake.
Father, in the mighty name of Jesus, this morning we thank you for your word.
Baba, katika jina kuu la Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa neno lako.
Father, we pray that, Lord, by your word, impart upon us the grace for exploits.
Baba, tunaomba kwa neno lako tuingizie neema ya kutenda matendo makuu
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amina.
As you remain standing, you are here, you are not born again.
Ukiwa umesimama, uko hapa na haujaokoka,
Remember, the journey to exploit
kumbuka safari ya matendo makuu
begins by redemption.
inaanza kupitia wokovu.
Begins by you giving your life to Christ.
Inaanza kwa wewe kumpa Yesu maisha yako.
You are here, you are not born again.
Uko hapa na haujaokoka, popote uliko, inua mkono wako, mchungaji atakuombea.
Wherever you are, lift up your hand. I will pray for you. It is an opportunity for you to begin your life afresh.
Ni fursa kwako kuanza maisha yako upya.
You came in God's presence.
Umekuja katika uwepo wa Mungu,
Allow God to begin with you afresh.
mruhusu Mungu aanze na wewe kwa upya.
Don't allow anything to hinder you.
Usikubali chochote kikuzuie.
Wherever you are, lift up that hand straight, with boldness, without fear.
Popote ulipo, inua mkono wako juu kwa ujasiri kabisa, pasipo kuogopa.
Lift it up. Thank God for that one hand.
Inua mkono juu, mshukuru Mungu kwa ajili ya mkono huo.
Lift up your hand, lift up your hand.
Inua mkono wako juu vizuri.
Another hand, lift up another hand.
Mkono mwingine inua.
Wherever you are, lift it up, lift it up, lift it up.
Popote uliko inua juu, inua juu, inua juu.
Now take another step of faith and come here.
Nachukua hatua ya imani, njoo mbele na mchungaji atakuombea.
I will pray for you from wherever you are. From behind there. Come, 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 come.
Njoo mbele sasa, njoo mbele.
Come, I will pray for you.
Njoo mbele, mchungaji atakuombea.
Come, take another bold step and come here.
Unataka kuokoka, chukua hatua ya imani, njoo mbele.
Take another step. Defeat the devil today.
Mshinde shetani leo.
Defeat the devil today.
Mshinde shetani leo.
A call to salvation is a call to defeat the devil.
Wito wa wokovu ni wito wa kumshinda shetani.
A call to salvation is a call to begin again with God.
Wito wa wokovu ni kuanza upya na Mungu.
Allow God to begin with you again.
Mruhusu Mungu aanze na wewe tena.
Allow God to begin with you again.
Mruhusu Mungu aanze na wewe tena.
Don't be ashamed.
Usione aibu, usione aibu.
Don't be ashamed. Don't sit down.
Usikae chini, usikae chini.
Don't sit down. Don't allow the devil to deceive you.
Usimruhusu shetani akudanganye.
Defeat the devil this morning.
Mshinde shetani asubuhi hii.
Defeat the devil this morning.
Mshinde shetani asubuhi hii.
Ashame the devil by giving your life to Christ.
Mtie shetani aibu kwa kutoa maisha yako kwa Yesu.
Say no to the devil.
Mkatae shetani.
Resist the devil this morning by coming to Jesus.
Mpinge shetani asubuhi ya leo kwa kuingia kwa Yesu.
You overcome failure. You overcome failure by giving Jesus your life.
Unashinda kushindwa, unashinda kushindwa kwa kumpa Yesu maisha yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You are still behind there.
Bado uko huko nyuma kabla hatujamaliza, na uko huko hujaokoka,
Before we finish, you are still behind there. You know that you know that you know that you are not born again.
na unajua na unajua kwamba haujaokoka.
Your heart is witnessing to you that you are the one pastor is talking about.
Moyo wako unakushuhudia ndiye ambaye mchungaji anaongea kwa ajili yako.
Come, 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 come.
Njoo, njoo, njoo.
Don't stay behind there.
Usikae huko nyuma.
Don't allow the devil to sweet talk you into sin.
Usikubali shetani akufanye Ubaki kwenye dhambi.
Don't Allow the devil to defeat you in your mind.
Usikubali shetani akushinde kwenye akili yako.
Come from wherever you are.
Njoo kutokea ulipo.
Come, come, come and be born again.
Njoo na uokoke.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It seems like all of them are here.
Inaonekana wote wako hapa.
Now repeat this prayer after me.
Fuatisha maombi haya hapa mbele, funga macho nafuatisha maombi haya.
Close your eyes. Repeat this prayer after me. Say, Lord Jesus, I come to you today.
Sema, Bwana Yesu, tamka tafadhali, ninakujia leo,
I realize that I am a sinner.
nimetambua kwamba mimi ni mtenda dhambi.
Forgive my sins.
Nisamehe dhambi zangu.
Wash me by your precious blood.
Nioshe kwa damu yako ya thamani.
From today, make me to start afresh with you.
Kuanzia leo nifanye nianze kwa upya na wewe.
Lord Jesus, I want to start afresh with you.
Bwana Yesu, nataka kuanza upya na wewe.
Forgive my sin.
Nisamehe dhambi zangu.
Wash me clean.
Nioshe niwe safi.
Let your grace of salvation come into my life and keep me.
Neema yako ya wokovu iingie katika maisha yangu na initunze.
From today, I say no to sin.
Kuanzia leo nakataa dhambi katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I am born again.
Nimeokoka.
Amen.
Amina.
Father, in the name of Jesus, thank you for this dear ones you have saved today.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wapendwa waliookoa leo.
I pray that the same grace of salvation that has brought them, the same grace will keep them.
Naomba neema hiyo ya wokovu ambayo imewaleta, neema hiyo iwahifadhi.
They will not go back to the world.
Hawatarudi duniani.
In Jesus' mighty name, we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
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 God bless you.
Mungu awabariki sana.
Congratulations for making that decision.
Hongera, hongera kwa kufanya uamuzi huo.
Follow our workers here.
Wafuate watendakazi wetu pale, wana maelekezo mafupi ya kuwapa upande wa kushoto.
They have brief instruction to give unto you. Follow our pastors are here.
Wafuateni wachungaji wetu, wana maelekezo ya kuwapa.
They have instruction to pass to you. Congregation, let's lift up our voice.
Kusanyiko, tuinue sauti zetu tumshukuru Mungu tunapompokea mtumishi wa Mungu kwa baraka.
Appreciate the Lord in an applause as we receive God's servant for the blessing.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap your hand for Jesus.
Pige Bwana Yesu makofi.
Someone blessed by that wonderful word, clap your hand for Jesus.
Umebarikiwa kwa hilo neno, mpigie Bwana Yesu makofi.
Father, we thank you again.
Baba, tunakushukuru tena.
Always send your word to your people.
Wakati wote utuma neno lako kwa watu wako.
Let this word bear fruit in their lives.
Neno hili lizae matunda maishani mwao,
And let there be testimonies of unlimited virtues.
na kuwepo na shuhuda za mipenyo isiyokuwa na kikomo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Somebody sit for noiseless breakthrough, shout a louder amen.
Sema haleluya.
Have your seat in his presence.
Keti katika uwepo wake.
If you are here today, as Pastor said,
Kama uko hapa leo kama mchungaji alivyosema,
and you don't belong to any service unit,
na hauko kwenye kikundi chochote cha utumishi,
please locate one and be part of it.
tafuta kikundi kimoja na ushiriki.
Locate one. That's where service begins from.
Hapo ndiko utumishi unakoanzia.
That's where all of us began.
Hapo ndiko wote tulikoanzia.
Most of us came to this commission, we didn't know how to win a soul.
Wengi wetu tulikuja kwenye huduma hii na tulikuwa hatujui namna ya kuvuna nafsi.
We have not done that in where we were before.
Hatukuwahi kufanya hivyo huko tulikotoka.
But by plugging into service units,
Lakini kwa kujiunga kwenye vikundi vya utumishi,
the first service units I joined when I joined this commission
kikundi cha kwanza cha utumishi nilichojiunga nilipojiunga na huduma hii ni kutunza, kikundi cha kutunza madhabahu.
is sanctuary keeping unit. That is where your pride have been humbled.
Hapo ndipo kiburi chako kinashushwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you have not served in sanctuary unit, you have not begun.
Kama hujatumika kwenye kikundi cha usafi bado hujaanza.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
And in those days where I joined,
Na wakati huo huko nilikojiunga,
you will be posted where you are not the one that determines where you will serve.
wewe ndio unaamua unapangiwa wapi utafanya usafi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a place they will post you.
Kuna maeneo atakupeleka,
And that's where you humble yourself and serve.
hapo ndio utanyenyekea na kutumika.
Please join a unit and serve.
Tafadhali jiunge kikundi na utumike.
You will never regret doing so.
Hautakaa ujute kwa nini umefanya hivyo.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Exodus chapter 23, verse 25.
Kutoka 23:25 utatumika na Bwana atabariki.
You shall serve, and the Lord shall bless. Not only that he will bless, he is committed to take sickness away from you.
Sio kwamba atabariki tu, anawajibika kuondoa magonjwa kwako.
He will make it that you will not cast it young.
Hakuna kuharibu mimba
or you will never be barren.
wala hutakuwa tasa,
And he will fulfill the number of your days.
na siku za maisha yako atazitimiza.
Job 36 verse 11.
Ayubu 36:11.
If they will obey and serve him, they shall spend their years in prosperity.
Kama watamsikia na kumtumikia, watapitisha siku zao kwenye mafanikio.
That's why there is a connection between service and noiseless breakthrough.
Kuna muunganiko baina ya utumishi na mipenyo isiyokuwa na kelele.
He said, if you obey and serve, and you will spend your days in prosperity
Kama wakimsikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa
and your years in pleasure.
na miaka yako katika furaha.
That is noiseless breakthrough.
Huo ni mpenyo usiokuwa na kelele.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
One thing you do
Kitu kimoja unachokifanya
that you commit God to do many for you.
ambacho kinamfanya Mungu akutendee mengine yote,
Don't sit down in a church doing nothing.
usikae kanisani pasipo kufanya jambo.
Coming on Sunday, on Sunday, on Sunday, every Sunday, and after the service you go, not adding value to the kingdom of God.
Unakuja tu kanisani kila Jumapili, haufanyi chochote, au ongezi chochote katika ufalme wa Mungu.
And those who doesn't serve are those who complain too much in a church.
Na wale wasiotumika ndio wanaolalamika sana kanisani.
They complain about everything.
Wanalalamika karibu kila kitu.
And as they are complaining, they complicate their issues.
Na wanapolalamika hali yao inazidi kuwa mbaya zaidi.
They don't get anything in church.
Hawapati chochote kanisani.
Okay, look at the chair.
Tazama kiti,
They say they didn't clean it very well.
hawajafuta vizuri.
It is somebody like you that is cleaning it.
Ni mtu kama wewe ndiye anayefuta.
But your own is to complain.
Wewe kazi yako ni kulalamika.
Bend down and serve.
Inama na utumike, na utainuka kuongoza kesho.
You will rise to lead tomorrow. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
I'm not hearing a bigger hallelujah.
Sisikia haleluya kubwa.
We called those recently, those who are medical personnel.
Tuliwaita wale watu ambao ni matabibu, madaktari.
We saw Dr. Masawe have been so committed, and there are many of them who are doctors, who are nurses and other medical personnel.
Tumemwona Daktari Masawe akiwa amejitoa sana. Kuna wengine ni madaktari, ni manesi.
No matter the service unit you belong,
Kwenye kikundi ambacho uko
where you belong is a Gilead Medical.
na kikundi chako ni pale Gileadi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All through your getting admission and schooling, God was involved.
Katika kupata kwako chuo cha kusoma udaktari na nini, Mungu alihusika.
And he have given you that knowledge.
Maarifa ya udaktari
Use it and go there and serve God.
yatumie, nenda pale hospitalini mtumikie Mungu.
And we serve God by serving people.
Unamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu.
Go there and do that.
Nenda pale ukafanye hivyo.
And after meeting with most of them, and they disappear.
Baada ya kukutana nao wengi walipotea.
In case you are here hearing me, go back there and you'll be posted that Sunday you will be there helping people.
Labda uko hapa na unanisikia wewe ambaye ni daktari, ni nesi, nenda pale ukatumika wasaidie watu.
Your medical counsel only can give somebody life.
Ule ushauri wako wa kitabibu unaweza ukampa mtu uhai.
Can wipe away somebody's tear.
Unaweza ukafuta machozi ya mtu fulani.
And what a joy that you have such privilege.
Na ni furaha gani kubwa kwamba una fursa namna hiyo.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
We have gone to many churches. I've not seen a medical facility as we have here.
Nimekwenda kwenye makanisa mengi, sijaona hospitali yenye vifaa kama iliyoko hapa.
Other places they have only Gilead Medical, you just have a table. But see medical facility.
Wengine wana meza tu, hawana vifaa kama tulivyokuwa navyo sisi.
And let's make use of it and bless people.
Tuvitumie vizuri, tubariki watu.
Somebody shout a bigger hallelujah.
Sema haleluya kubwa.
It is your season of noiseless breakthrough.
Ni majira yako yamepenye isiyokuwa na kelele.
By the anointing today, you shall experience noiseless breakthrough.
Kwa mafuta ya leo utapata mipenyo isiyokuwa na kelele.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
And I said in the first service that noiseless breakthroughs are out of God
Nisema kwenye ibada ya kwanza, mipenyo isiyokuwa na kelele ni matendo ya Mungu
in our life that are inexplainable but undeniable.
katika maisha yetu ambayo hayaelezeki lakini hayakaniki.
The art of God in our lives that are inexplainable but undeniable.
Ni matendo ya Mungu katika maisha yetu ambayo hayaelezeki lakini hayakaniki.
I say noiseless breakthroughs are supernatural breakthroughs without noise.
Mipenyo isiyokuwa na kelele ni matendo makuu yasiyokuwa na kelele.
Making news without making noise.
Kufanya habari pasipo kupiga kelele.
Winning without sweating.
Kushinda pasipo kutoka jasho.
That is what we mean by noiseless breakthrough.
Hiyo ndo maana yake mpenyo usiokuwa na kelele.
And that have been the testimony of this Great Commission.
Na umekuwa ni ushuhuda wa huduma hii kubwa.
We don't know how to do advertisements.
Hatujui namna ya kutangaza.
It is so rare to see us in radios and televisions.
Ni mara chache kutuona kwenye TV na redio.
We don't make noise, but we are making news.
Hatupigi kelele, lakini tunafanya habari.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
God's servant say you don't need to make noise to make news.
Mtumishi wa Mungu anasema huhitaji kupiga kelele ili kufanya habari.
Just make appropriate moves and you make news.
Wewe chukua hatua sahihi.
All we are doing is making appropriate moves.
Tunachofanya ni kuchukua hatua sahihi na tunafanya habari.
And we are making news. But those who make noise, they don't even make news.
Wanaopiga kelele wala hawafanyi habari, wanapiga tu makelele.
They are only making noise. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
And they say empty vessels are the make loudest noise.
Wanasema vyombo vitupu ndio vinapiga kelele sana.
In a container or rubber, when it is filled with water, it does not, the noise is so small.
Kwenye kontena au chombo kinapokuwa kimejaa maji, kelele ni ndogo sana.
But when the container is empty, it can make the loudest noise.
Lakini chombo hicho kinapokuwa kitupu kinaweza kupiga kelele kuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm not hearing a bigger hallelujah.
Sisikia haleluya kubwa.
Somebody shout a bigger hallelujah.
Sema haleluya kubwa.
Go and make news without making noise.
Nenda ukafanya habari pasipo kelele.
From today, you will win without sweating.
Kuanzia leo utashinda pasipo jasho.
Please understand, it's not everyone that is winning that is sweating to win.
Elewa kwamba si kila anayeshinda anatoka jasho.
You can win without sweating.
Unaweza ukashinda pasipo kutoka jasho.
And that is a realm you have entered today.
Ndio kiwango unachoingia leo.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
But there are covenant channels.
Lakini kuna njia za kiagano.
There are covenant channels to the world of noiseless virtue.
Kuna njia za kiagano ukiingia katika ulimwengu wa mipenyo isiyokuwa na kelele.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Every promise of scripture has a demand attached to it.
Kila ahadi ya andiko kuna wajibu umeambatana nayo.
To walk in noiseless breakthrough as a lifestyle.
Ili utembee katika mipenyo isiyokuwa na kelele kama mfumo wa maisha yako.
Things to happen continuously in your life.
Mambo yanatokea tu katika maisha yako.
There are channels to it.
Kuna njia za kuendea hiyo.
Number one is obedience.
Njia ya kwanza ni utii.
You must walk in obedience.
Lazima utembee katika utii.
Simple obedience of faith
Utii rahisi wa imani
is what will make you to walk in noiseless breakthroughs.
ndio utakufanya utembee katika mipenyo isiyokuwa na kelele.
And I say obedience is compliance to divine instruction.
Nikasema utii ni kufuatisha maelekezo ya kimaandiko.
Obedience is being on the move as God's instruction.
Utii ni kuchukua hatua sawa sawa na maelekezo ya Mungu.
The scripture will not profit you until you obey.
Andiko halitakunufaisha mpaka umelitii.
Even as we are talking about services, kingdom stewardship, it takes obedience to get the blessing thereof.
Hata tunapoongelea utumishi, utumishi wa ufalme, inahitaji utii kupata baraka zilizoko.
That is why Job 36 verse 11 says, he put the word if.
Ndio maana Ayubu 36:11 anasema, amesema
He said, if they will obey.
kama wakimsikia.
Many people are not serving because of disobedience.
Watu wengi hawatumiki kwa sababu ya uasi au kutokutii, na wanakosa baraka.
And they are missing blessings. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Serving God is not a calling, neither is it a gift.
Kumtumikia Mungu sio wito wala karama,
It's an open choice to anyone interested.
ni uchaguzi wazi kwa kila mmoja anayetaka, kama wakimtii au wakimsikia.
If they will obey. Obedience is a key to noiseless breakthrough.
Utii ndio funguo wa kupata mipenyo isiyokuwa na kelele.
We are creatures of choice.
Sisi ni viumbe vya uchaguzi.
God has said, this is service.
Huu ni utumishi.
When you do it, there are things I will do.
Unapofanya kuna vitu Mungu atafanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I remember the story of Joshua.
Nakumbuka habari ya Yoshua.
In Joshua 24 verse 15, he called the children of Israel.
Yoshua 24:15. Aliwaita wana Israeli.
And after addressing them, he said, if it seems evil unto you to serve the Lord,
Baada ya kuongea nao, kama ikionekana ni vibaya kumtumikia Mungu,
choose you this day whom you will serve.
chagueni leo mtamtumikia nani?
Whether the gods of your father served that were on the other side of the flood,
Kwamba ni miungu ile ya baba yenu mliotumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
or the gods of the Amorites, in whose land you dwell. But as for me and my house, we have chosen to serve the Lord.
Lakini mimi na nyumba yangu tumechagua kumtumikia Bwana.
He said, for me and my children and my house,
Sasa mimi na watoto wangu na nyumba yangu.
people of God, choose today to serve God.
Watu wa Mungu, tii leo kumtumikia Mungu, hautajuta.
You will never regret it. And teach your children to serve God.
Na wafundishe watoto wako kumtumikia Mungu.
No matter how young they are, teach them how to say, how to pray kingdom advancement prayers.
Haijalishi ni wadogo kiasi gani, wafundishe kuomba maombi ya kusogeza mbele ufalme wa Mungu.
Carry them to evangelism, let them learn it now.
Walete kwenye uinjilisti wajifunze sasa.
Teach them how to obey the commandment of tithing.
Wafunze namna ya kutii agizo la fungu la 10.
They will give you rest tomorrow.
Watakupa pumziko kesho.
They will be busy serving God. They won't be busy making troubles.
Watajitoa kutumika kwa Mungu, watakuwa wakijitoa kwenye kufanya furugu.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Don't say they are small.
Usiseme ni wadogo.
The Bible says, train a child when he is young.
Biblia inasema mfundishe mtoto akiwa mdogo, atapokuwa mtu mzima,
When he departs, when he grows, he will not depart from it.
atapokuwa hatojitenga na hayo.
Show them how to pray now.
Waonyeshe namna ya kuomba leo.
Show them how to do something in the house of God.
Waonyeshe namna ya kufanya kitu nyumbani mwa Mungu.
They will grow with it, and it becomes a lifestyle.
Watakuwa pamoja na hivyo vitu, itakuwa ni sehemu ya maisha yao.
You won't have problem in future telling them to do that.
Baadaye hautakuwa na taabu ya kuambia wafanye mambo hayo.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Obedience.
Utii.
Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 14.
Kumbukumbu la Torati 28:1-3.
If he said, if you will, he said, and it shall come to pass.
Na itakuwa
The word if came again.
neno
If thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, and to observe and to do his commandment which I command thee this day,
kama utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza kufanya maagizo yake nikuagizayo leo,
that the Lord thy God shall set thee on high above all nations of the earth, and all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou hearken unto the voice of the Lord thy God.
ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka zote zitakujia na kukupata kama ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
And he said, blessed thou shalt be in the city, and blessed thou shalt be in the field.
Sasa utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani,
Blessed shall be thy fruit of the fruit of thy body, and the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle, and the increase of thy kind, and the flocks of thy sheep.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako na maongezeko ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako.
And blessed shall be thy basket and thy store.
Kapu lako litabarikiwa.
And blessed shall be when thou comest in, and blessed thou shalt be when thou goest out.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
And he said, the Lord shall cause thy enemies that rise up against thee to be smitten before thy face.
Bwana atafanya adui wainukao kinyume nao wapigwe machoni pako.
They shall come out against thee in one way, and they shall flee before thee in seven ways.
Watakujia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba.
And he said, and the Lord shall command his blessings.
Na anasema Bwana ataiamuru baraka yake, na utaamuru mipenyo isiyokuwa na kelele
He will command noiseless breakthroughs to come upon thee in thy storehouses, in all that thou settest thy hand unto do.
ikujie katika ghala yako, na mambo yote uletea mkono wako kufanya.
He said, he shall bless thee in the land which the Lord giveth thee, for obeying what he said.
Atakubarikia katika nchi akupayo Bwana, kwa kutii anachosema.
And he said, the Lord that will establish you a holy people unto himself, as he has sworn.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake,
And if thou wilt keep the commandment of the Lord and walk in his ways.
kama alivyokuapia, kama tu utashika maagizo yake.
And verse 10 says, and all the people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord.
Na mataifa yote ya dunia wataona kwamba umeitwa kwa jina la Bwana.
The blessing that will make people to be afraid of you.
Baraka itasababisha watu wakuogope,
They can't even gossip against you. They will say, no, this man is a blessed of the Lord.
wala hawezi kusema vibaya.
They can't even gang up against you.
Wanasema mtu huyu amebarikiwa na Mungu.
By obeying the scripture, the blessing of God comes.
Kwa kutii maandiko, baraka ya Mungu inakuja.
Obedience is number one channel
Utii ni njia ya kwanza ya kupata mipenyo isiyokuwa na kelele.
to noiseless breakthroughs. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
And when we don't obey God, it makes him angry.
Tunapokuwa hatumtii Mungu tunamkasirisha.
He rejected King Saul because of disobedience.
Alimkataa mfalme Sauli kwa sababu ya uasi wake.
Simple obedience of tithing can open windows of heaven and pour out blessing upon you.
Utii rahisi wa kutoa fungu la kumi unaweza kufungua madirisha ya mbinguni na baraka zikaja kwako na kuharibu umaskini na kupungukiwa.
Can destroy poverty and lack. Simple obedience of dropping that 10% of your income to God.
Utii rahisi tu wa kutoa 10% ya mapato yako kwa Mungu.
But many people, things have been tight for them because they refuse to obey.
Watu wengi mambo yamekuwa magumu kwao kwa sababu wanakataa kutoa fungu la kumi.
Because if you don't pay your tithe, things will be tight for you.
Usipolipa fungu lako la kumi, mambo yatakuwa magumu kwako.
The scripture will not be broken.
Maandiko hayawezi kutanguka.
I'm not the one that said it.
Mimi si niliyesema hayo.
I'm not the writer of scripture.
Mimi sio mwandishi wa maandiko.
Malachi chapter 3 verse 6.
Malaki 3:6.
Even you come under the curse,
Yaani unakuja chini ya laana.
you are robbing God. He said, I am the Lord, I change not.
Unamwibia Mungu. Sasa mimi ni Mungu nisiyebadilika.
Therefore, the sons of Jacob are not consumed.
Ndio maana wana wa Yakobo hawaangamii.
And even in the days of your fathers, you have gone away from my ordinances.
Katika siku za baba yenu mmegeuka, mmeacha maagizo yangu.
You have not kept them, that you have not obeyed them.
Hamtunzi, yani hamyatii.
Return unto me, and I will return unto you.
Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Say the Lord of hosts. And they ask, Lord, what have we done?
Wanauliza Mungu tumefanya nini?
And we don't understand. He asked them, will a man rob God?
Hatuelewi. Anauliza, je, mtu atamwibia Mungu?
But you have said, where have you robbed me?
Lakini mmeniibia mimi.
He said, will a man rob? But you have robbed me.
Mmeniibia mimi.
And he said, you robbed me in tithe and offerings.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
And bring ye. And he said, you are cursed with a curse.
Hivyo mmelaaniwa kwa laana.
Blessing cancels curse.
Baraka zinafuta laana.
When you obey scriptures, you command the blessings.
Unapotii maandiko unaamuru baraka.
When you don't obey scriptures, you have key need for curses.
Unapoasi maandiko unaingia kwenye laana.
Simple obedience can change your story for life.
Utii rahisi unaweza kubadilisha maisha yako.
Don't just come to church and hear the word.
Usikije tu kanisani na kusikia neno.
Come to church after hearing, do the word.
Njoo kanisani, sikia neno na ulitende.
In other words, obey the word.
Kwa maneno mengine, tii neno.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout a bigger hallelujah.
Sema haleluya kubwa.
I'm not hearing a bigger hallelujah.
Sisikia haleluya kubwa.
You know the story that happened in Luke chapter 5, verse 1 to 6.
Unajua ile iliyotokea kwenye Luka 5:1 mpaka 6.
You can read it from verse 3 to 6.
Unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 3 mpaka 6.
Jesus told Simon a simple instruction.
Yesu alimpa Simon maelekezo rahisi.
He suffered throughout the night. He didn't catch anything.
Alisumbuka usiku kucha kupata kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Jesus said, launch into the deep.
Yesu akamwambia tweka mpaka kilindini.
And Peter said, Master, we have toiled throughout the night
Petro akasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
and have taken nothing.
tusipate kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But because of what you have said, say, nevertheless, at thy word, and I will let it.
Lakini kwa neno lako, hata hivyo kwa neno lako nitaishusha nyavu.
And when they have this done,
Walipofanya hivyo walipata mpenyo usiokuwa na kelele.
there was a noiseless breakthrough. There are things to do to command noiseless breakthrough.
Kuna mambo unapaswa kufanya ili kupata mipenyo isiyokuwa na kelele.
It is as commanded by God.
Fanya kama unavyoagizwa na Mungu.
Bringing one soul to church can open doors for you. No man can open for you.
Kuleta nafsi moja kanisani kunaweza kufungua milango ambayo hakuna mtu anaweza kufungulia, lakini umekuwa ukikwepa.
But you have been dodging it. Being committed, praying kingdom advancement prayer as a lifestyle.
Jitoe kuombea mambo ya kusogeza ufalme wa Mungu kwenda mbele kama sehemu ya maisha yako.
Nobody might see what you are doing, but God that sees it in secret rewards openly.
Hakuna aonaye unavyofanya, lakini Mungu aonaye sirini atakupa thawabu waziwazi.
Simple obedience.
Utii rahisi.
What brought this commission to where it is today?
Kilicholeta huduma hii hapa ilipo leo ni utii.
Obedience. God's servant normally say it's always prone to obedience.
Mtumishi wa Mungu anasema wakati wote ni utii wa papo kwa papo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The church he was pastoring in Kaduna was a big church. It was even one of the largest in the northern Nigeria then.
Kanisa alikuwa anachunga kule Kaduna lilikuwa ni kubwa kuliko makanisa yote kule Nigeria kaskazini.
And God said, arise.
Na Mungu akamwambia inuka,
Get down to Lagos and raise me a people.
nenda kule Lagos niandalie watu.
To start afresh.
Kuanza upya.
He doesn't like Lagos because of the traffic that was there.
Alikuwa hapendi kule Lagos kwa sababu ya foleni.
And the church, you are enjoying yourself in a church with that big church.
Na alikuwa analifurahia kanisa lake lilikuwa ni kubwa.
And God said, left the church.
Na Mungu akamwambia acha kanisa, acha hilo kanisa, nenda kaanze upya.
Leave the church and go and start afresh. He sent people to go and look for a place to stay in Lagos.
Aliwatuma watu wakatafuta eneo la yeye kukaa.
He moved immediately.
Akahama kwa haraka.
And the church rose to be one of the largest in Lagos.
Na kanisa lake likainuka kuwa kanisa kubwa kuliko yote Nigeria.
The overflow was so much.
Watu walikuwa wengi sana.
People were climbing first in order to be in service.
Watu walikuwa wanapanda miti ili kuwa ibadani.
And God said, I will yet relocate my church to another place.
Na Mungu akamwambia tena nitalihamisha kanisa langu kulipeleka mahali pengine.
And God brought him to Canaan land.
Na Mungu akampeleka Canaan.
You have heard him say when they were coming to see the land, he was quarreling with people.
Umemsikia akisema walipokuwa kwenda kuliangalia eneo,
How can you say church will be here?
alikuwa anagombana na watu, mnawezaje kusema kanisa linaweza kuwa huku?
Oh, his church is not farm we are going here to do.
Akamwambia ni kanisa, sio shamba tumekuja kulima.
He said, if not that it was on convoy, he could have turned back.
Anasema kama haingekuwa ni msafara angerudi, kwa sababu umbali walikokuwa wakitoka na kule walikokuwa wanaenda ni mbali,
Because the distance of where they are coming and where they are going was so much. And there is no theory of church growth that will support that he will go to Canaan land.
na hakuna kanuni ya ukuaji wa kanisa inaweza kusapoti jambo hilo.
And as they reached there, I said, let's thank God for journey mercies.
Walipofika pale, akasema tumshukuru Mungu kwa safari salama.
And he heard God say to him, this is the place.
Akamsikia Mungu akisema hili ndilo eneo lenyewe.
He said, God has spoken.
Akasema Mungu ameongea.
And it was when he obeyed and moved to Canaan land
Na alipotii na kuhama kwenda Canaan
that this commission entered the Guinness Book of Record.
ndipo huduma hii ikaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu cha Guinness.
That things started happening. Things started happening more than ever before.
Mambo yakaanza kutokea kwa ukuu.
What if God's servant didn't obey?
Je, kama mtumishi wa Mungu asingetii ingekuwaje?
Maybe the church could have remained where it is, remained how it was in Rajoba.
Kanisa lingewezekana kubaki lilivyokuwa huko Ranjova.
People of God, you have missed a lot of things because of your disobedience.
Watu wa Mungu, mnakosa mambo mengi kwa sababu ya uasi au kutokutii.
It's my prayer today that God will fill every one of you
Ni ombi langu leo kwamba Mungu atamjaza kwa kila mmoja wenu kwa upya kwa roho ya utii.
afresh with the spirit of obedience and not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
And you understand that delayed obedience
Elewa kwamba utii uliochelewa ni uasi.
is disobedience. When God says move, move.
Mungu anaposema nyenda nyenda, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Before you reach there, He will be there with you.
Kabla hujafika pale atakuwa ashakutangulia.
If God tells you to start a business here at Banana,
Mungu akwambia anza biashara hapa Banana,
and you say you are going to Kariakoo, God will not be in Kariakoo.
na unasema unaenda Kariakoo. Mungu hatakuwa Kariakoo, atakuwa pale alipokuambia.
He will be where he have told you. If you go to Kariakoo, you will miss your breakthrough.
Ukienda Kariakoo utakosa mpenyo wako.
Your breakthrough is in that place he have told you.
Mpenyo wako uko pale ambako Mungu amekwambia, na unapaswa kwenda kwa wakati.
And you have to move on time. Many people have missed a lot.
Watu wengi wamekosa mengi.
Naaman nearly missed his healing because of disobedience.
Naamani nusura akose uponyaji wake kwa sababu ya uasi.
In 2 Kings chapter 5, reading from verse 1 to verse 15.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 15.
A smoker say, Master, had it been he told you a bigger thing, won't you do it?
Mfanyakazi wake alimwambia, Bwana, kama angekwambia jambo kubwa si ungefanya?
And his senses come back to him.
Na akili zake zikamjia.
He was angry.
Alikuwa amekasirika.
We have a better water. How can you tell me to go to Jordan?
Tuna maji mazuri kwetu, kwani ananiambia niende Yordani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as he went and dipped himself in 7 times in Jordan, as he was instructed,
Na alipokwenda kujichovya mara 7 kama alivyoagizwa,
his flesh became clean as that of a little child.
ngozi yake ikatakasika ikawa safi kama mtoto mchanga.
Simple obedience.
Utii rahisi.
I can go on and on.
Naweza nikaendelea na kuendelea.
If you want to command noiseless breakthroughs,
Kama unataka kuamuru mipenyo isiyokuwa na kelele, mtii Mungu.
obey God. Number 2, become a child of light.
Namba 2, kuwa mwana wa nuru.
Become a child of light.
Kuwa mwana wa nuru.
1 John chapter 1 verse 5.
Waraka wa kwanza Yohana 1:5.
The Bible said in 1 John chapter 1 verse 5, talking about you and I, say we have this message we have heard from him, that God is light, and in him there is no darkness at all.
Biblia inasema, waraka wa kwanza Yohana 1:5, ikizungumzia kwa habari ya wewe na mimi. Hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwamba Mungu ni nuru, wala ndani yake hakuna giza kabisa.
Being born again, you have to walk in light.
Kuokoka unapaswa kutembea kwenye nuru.
In John chapter 8 verse 12.
Yohana 8:12.
John chapter 8 verse 12.
Yohana 8:12.
John chapter 8 verse 12.
Yohana 8:12.
Jesus spake unto them and said, I am the light of the world.
Yesu, mimi ni nuru ya ulimwengu,
He that followed me shall not walk in darkness, but shall have the light of the world.
anifuataye mimi hatatembea gizani, bali atakuwa na nuru ya ulimwengu.
And understand that it takes light to flight.
Na elewa kwamba inahitaji nuru ili kupaa juu.
You can't drive in this darkness world without light.
Hauwezi kuendesha katika ulimwengu wa giza pasipo nuru.
Isaiah chapter 60 verse 1 says, arise, shine, for the light is come.
Isaya 61. Isaya 61 anasema, inuka, angaza, nuru yako imekujia.
There is no breakthrough without light. There is no breakthrough without light.
Hakuna mpenyo pasipo nuru.
Become the child of light.
Kuwa mwana wa nuru, tembea katika nuru.
Walk in light. And continue to walk in the light. Because the dominion of light over darkness is instant and unquestionable.
Naendelea kutembea katika nuru kwa sababu umiliki wa nuru dhidi ya giza hauna mashaka.
Because there are a lot of forces that want to stop your breakthrough.
Kuna nguvu nyingi nataka kuzuia mpenyo wako,
But darkness cannot overshadow light anytime, any day.
lakini giza haliwezi kuishinda nuru mahala popote siku yoyote.
When you carry light, you are unstoppable.
Unapobeba nuru unakuwa huzuiliki.
Continue to walk in light.
Endelea kutembea katika nuru.
Number 3, enter into a covenant to serve God with all your heart,
Namba 3, ingia katika agano la kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa matamanio yako yote.
with the whole of your desire. Enter into a covenant to serve God.
Ingia katika agano la kumtumikia Mungu.
Psalm 34 verse 10.
Zaburi 34:10.
Psalm 34 verse 10.
Zaburi 34 mstari wa 10.
The young lion may suffer lack and want,
Simba huona njaa na kupungukiwa,
but they that serve God or they that seek the Lord
lakini wamtafutao Bwana au wamchao Bwana
shall not want any good thing.
hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Shall not want any good thing, including noiseless breakthroughs on every side.
Hawatahitaji kitu chochote kilicho chema, ikiwa ni pamoja na mipenyo isiyokuwa na kelele pande zote.
Pray, seek first the kingdom of God.
Cha kwanza, tafuta ufalme wa Mungu, mambo mengine yote utazidishiwa, ikiwa ni pamoja na mipenyo isiyokuwa na kelele kwenye biashara, kwenye taaluma, kwenye maeneo yote ya maisha.
All these things shall be added, which include noiseless breakthrough in your business, in your career, in all areas of life. Number 4, stay in love with God.
Namba 4, dumu katika upendo na Mungu.
Stay in love with God.
Dumu katika upendo na Mungu.
Eyes have not seen, ear have not heard.
Mambo ambayo macho hajapata kuona, sikio hajapata kusikia, hayajaingia katika moyo wa mwanadamu.
It have not entered the heart of man. The things God have prepared for them that love him.
Mambo ambayo Mungu ameandalia wampendao.
1 Corinthians chapter 2 verse 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Solomon loved the Lord.
Sulemani alimpenda Bwana.
In 1 Kings chapter 3 verse 3.
Wafalme wa kwanza 3:3.
And Solomon commanded exploits.
Na Sulemani akatenda matendo makuu.
Solomon commanded noiseless breakthrough
Sulemani akatenda mipenyo isiyokuwa na kelele kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu.
because of his love for God. In 1 Kings chapter 4 verse 29.
Wafalme wa kwanza 4:19.
1 Kings chapter 4 verse 29.
Wafalme wa kwanza 4:19.
God gave him a wisdom.
Mungu akampa hekima.
God gave Solomon wisdom and understanding.
Mungu akampa Sulemani hekima na uelewa.
Exceeding much and largeness of hearts,
Kama mchanga,
that all the nations were coming to hear the wisdom of Solomon.
na mataifa yote wakamwendea kuisikia hekima ya Sulemani.
And the foundation is Solomon loved the Lord.
Na msingi wake ni kwamba Sulemani alimpenda Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 5.
Namba 5,
Remain ever grateful and praiseful.
wakati wote dumu ukiwa wa shukrani na mtu wa sifa.
Remain ever grateful and praiseful.
Dumu ukimsifu Mungu na ukimshukuru Mungu.
If you are not grateful, the level where you are,
Kama haushukuru kwa kiwango ulichopo, unaweza usiende kiwango kingine.
you might not move to another level. Many people are murmuring the condition they find themselves or the level where they are,
Watu wengi wanalalamika kwenye nafasi waliopo, wanajikuta hawasongi mbele.
and they don't go far. Be grateful of where you are.
Shukuru hapo ulipo,
You commit God to take you where you ought to be.
hiyo itamfanya Mungu kupeleka unakotaka kwenda.
Be grateful of where you are.
Shukuru kwa ajili ya hapo ulipo,
It will commit God to take you where you ought to be.
itamfanya Mungu akupeleke kule unakopaswa kuwepo.
And finally, engage the spirit of noiseless breakthrough through the anointing oil.
Mwisho, husisha siri ya mafuta matakatifu.
The anointing is the spirit of noiseless breakthrough.
Mafuta matakatifu ni roho ya mipenyo isiyokuwa na kelele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to understand in Isaiah chapter 61, verse 1 to 3.
Elewa kwenye ile Isaya 61:1 mpaka 3.
He said, verse 1 said, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me.
Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta.
And what happened after that?
Nini inatokea baada yake?
Verse 6 and 7.
Mstari wa 6 na wa 7.
You start building the old verses.
Ili kujenga mahala palipoharibika.
Read verse 5.
Mstari wa 5.
And he said, and strangers shall be and feed your flock.
Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu,
And the sons of the island shall be your poor men and your vine dressers.
na wana wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunza wa madhabahu zenu.
You will be on top and people will be serving you.
Unakaa na watu wanakutumikia.
You shall build the old west.
Utajenga mahala palipoharibiwa, utatengeneza mahala palipokuwa nyika.
You shall raise up the former desolations. That is noiseless breakthrough by the anointing.
Hii mipenyo inakuja kwa kupitia mafuta matakatifu.
Rise up on your feet and take the bottle of anointing oil.
Simama kwa miguu yako. Chukua chupa ya mafuta matakatifu.
It's anointing for noiseless breakthrough.
Ni mafuta ya mipenyo isiyokuwa na kelele.
And what this anointing does is to empower us for exploit, empower us for noiseless breakthrough.
Kazi yake ni nini? Ni kututia nguvu tena matendo makuu. Inatutia nguvu kwa ajili ya mipenyo isiyokuwa na kelele.
And what this anointing does is to destroy every yoke hindering our breakthrough in life.
Na kazi yake ni nini mafuta haya? Ni kuharibu kila nira inayoharibu mipenyo yetu katika maisha.
Isaiah chapter 20, 10 verse 25.
Isaya 10:25.
The Bible says your indignation shall cease a little while.
Biblia inasema mateso yako yatakoma.
In other words, everything that wants to stand against your breakthrough,
Kila kitu kinachosema kinyume na mpenyo wako
it shall no more hinder you anymore.
hakitakuzuia tena.
And in verse 27, the Bible says it shall come to pass
Mstari wa 27. Na itakuwa
in that day, the 19th of August 2018, that the burden of the devil shall be taken away off thy shoulder,
katika siku hiyo ambayo ni tarehe 19 mwezi wa 8 2018, mzigo wa shetani utaondolewa begani mwako,
and the yoke of the devil off thy neck,
nira ya shetani itatolewa shingoni mwako, na nira itaharibiwa kwa sababu ya mafuta.
and the yoke shall be destroyed because of the anointing. By the power of the anointing, every yoke of sickness this hour shall be destroyed.
Kwa nguvu ya mafuta kila nira ya magonjwa inaharibiwa,
Every yoke of failure shall be destroyed.
nira ya kushindwa inaharibiwa,
Every yoke of delay shall be destroyed.
nira ya kuchelewa inaharibiwa.
Lift up your voice, anything you desire for the oil.
Inua sauti yako, chochote unachotamani, inua sauti yako, anza kutamka.
Lift up your voice and make a decree now. Begin to decree now. Anything that must follow you as a testimony, make a decree, make a decree, make a decree, make a decree.
Anza kutamka. Chochote ambacho unataka kikufuate kama ushuhuda, anza kutamka. Tamka unachotaka kiwe kama ushuhuda, tamke.
Oh, yekete kalia brashuandi le paraba. Ebando balia balabo kandele boshia. Likia tu shaka liando belande kiatu. Eshuande kata shuande lebo ebande kate shia. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Decree your healing, decree your deliverance.
Tamka uponyaji wako, tamka ukombozi wako.
Anyone under the torment of the devil, be delivered now.
Yote yanayoteswa na shetani uokolewe sasa.
Be delivered, be delivered, be delivered. Be delivered now in the name of Jesus Christ.
Okolewe, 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 okolewe sasa katika jina la Yesu Kristo.
Every yoke of sickness, every yoke of bondage, every yoke of heaviness, every yoke of sorrow, be destroyed now in the life of anyone under the sound of my voice.
Kila nira ya magonjwa, nira ya kifungo, nira ya uzito, nira ya huzuni iharibiwe sasa katika jina la Yesu Kristo.
Be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed now in the name of Jesus.
Anayesikia sauti yangu, iharibiwe, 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 iharibiwe sasa katika jina la Yesu.
By the power Of the anointing.
Kwa nguvu ya mafuta matakatifu.
Somebody lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Somebody lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Yakotokoto bralanda. Shuande kalomba landola mbalandoti yakando predisho. Makato prelinde. Shuakate kato prelando. Shuanda kato prelanda. Ashuande abalabo. Ebalando alabo shiakateliaba. Obreka shuande aleka to prelinda. Shuakaba lobrelian. Abando prelindo balindo linda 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 linda. Shualando ebo. Shuande akutinde ando. Shuande kaba. Shua shuande kushia ande abande kalaba. Everyone pray, pray in the spirit, pray in your understanding.
Kila mtu aombe, omba kwa Roho Mtakatifu.
That sickness must not follow you home.
Huo ugonjwa lazima ukome leo.
You have come to the final bus stop. The Bible says, surely there is an end, and your expectation shall not be cut off.
Umekuja kituo cha mwisho. Biblia inasema hakika kuna mwisho na matamanio yako yatakatishwa.
Oh, there is an end to that sickness.
Kuna mwisho wa ugonjwa, kuna mwisho wa huzuni, kuna mwisho kwenye kukatishwa tamaa, kuna mwisho kwenye kuchelewa katika ndoa, kuna mwisho kwenye utasa, kuna mwisho kwenye umaskini, kuna mwisho leo.
There is an end to that sorrow. There is an end to that disappointment. There is an end to that marital delay. There is an end to that barrenness. There is an end to that poverty. There is an end today. Opreketo kalaba. Shuakiando bando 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 bando. Shuande shuande katobre lisoka. Shuakato lando ebalaba shalaba. Fire of the Holy Ghost burn to ashes everything that hinder the breakthrough of your people.
Moto wa Roho Mtakatifu uteketeze kwa majivu kila kinachozuia mpenyo wa watu wako.
Burn to ashes, burn to ashes, burn to ashes, burn to ashes.
Kiteketeze na kuwa majivu, teketeze na kuwa majivu kila kitu kinachozuia mpenyo wako,
Everything that hinder the breakthrough of your people. Every activities of witches and wizards in the life of anyone here, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, burn them, burn them to ashes.
kila shughuli za wachawi na washirikina. Kwa yeyote hapa, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu uwateketeze na kuwa majivu.
Akato keto abande aliande keto kado balaba lekatolia balaba. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Father, thank you for the mystery of the anointing oil.
Baba, asante kwa siri ya mafuta matakatifu.
I decree that the content in this bottle is lifted up.
Natamka kitu hichi kilichoko ndani ya chupa hii
They are the anointing of the Holy Spirit.
ni mafuta na upako wa Roho Mtakatifu.
I decree there shall be
Natamka itakuwa
anointing for noiseless breakthroughs, anointing for exploit and success.
ni mafuta ya mipenyo isiyokuwa na kelele, mafuta ya mipenyo na mafanikio.
By this anointing, everything that hinders our breakthrough in life,
Kwa mafuta haya, kila kinachozuia mpenyo wetu kwenye maisha,
let the fire of the Holy Ghost conjure it.
moto wa Roho Mtakatifu uteketeze.
By this anointing, every enemy of the destiny, be it sickness or infirmity, by this oil it is destroyed today.
Kwa mafuta haya, kila adui wa hatima, iwe ni ugonjwa ama udhaifu, kwa mafuta haya yanaharibiwa leo.
The Bible says when the enemy shall come like a flood,
Biblia inasema adui atakapokuja kama mafuriko,
the Spirit of the Lord will raise a standard against it.
Roho wa Bwana atainua viwango kinyume naye.
The Spirit of the Lord upon this anointing oil raise a standard against every enemy of our destiny and all the activities of evil in our lives.
Roho wa Bwana juu ya mafuta haya matakatifu ainue kiwango dhidi ya kila adui wa hatima yako na shughuli zote za mwovu katika maisha yako.
Today it is destroyed in the name of Jesus.
Leo inaharibiwa katika jina la Yesu.
By this anointing, I decree fresh outpouring of the spirit of obedience.
Kwa mafuta haya natamka mmiminiko mpya wa roho ya utii ije juu ya kila mmoja katika jina la Yesu.
Let it come upon everyone in the name of Jesus Christ. By this oil, I decree favor.
Kwa mafuta haya natamka kibali, natamka mpenyo, natamka uzao, natamka mafanikio, natamka hekima.
I decree breakthrough. I decree fruitfulness. I decree prosperity. I decree wisdom. Anything that makes for exploit in life shall be the portion of everyone.
Kila kitu kinacholeta matendo makuu kwenye maisha kitakuwa fungu la kila mmoja.
It is blessed in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit.
Umebarikiwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
It will work wonders in your hand.
Itatenda maajabu mkononi mwako.
As you anoint your house, as you anoint yourself, as you anoint your business, as you do as occasion serve you, you shall come back with testimonies.
Unapopaka nyumba yako, unapojipaka mwenyewe, unapopaka biashara yako, unapofanya kama vile unavyoongozwa, utarejea na ushuhuda.
As you walk in the hand of Bishop David Oyedepo, as you walk in our hands, it will work in your hand in the name of Jesus Christ.
Kama inavyotenda kazi kwenye mkono wa askofu, inavyotenda kazi mkononi mwetu, itatenda kazi mkononi mwako kwa jina la Yesu.
Take a small pounds in your hand and put it on your forehead and begin to decree anything you desire.
Weka kidogo kwenye mkono na ujipake hapa usoni kwenye paji la uso. Weka kidogo kwenye mkono, jipake kwenye paji la uso, anza kutamka unachotamani.
Begin to decree anything you desire. Put it in your palms. If you don't, they will give you. Open your mouth and begin to pray.
Kama hauna, wachungaji watakupatia.
Pray in the spirit, pray in your understanding. Put your hand on your forehead and begin to pray. Oh, that oil is extension of the hand upon this great commission. That hand is coming upon you. The hand of God. The hand of God.
Mkono huo ni mkono wa Mungu, ni mkono wa Mungu unaokujia, ni mkono wa Mungu unaokujia kwa upya.
The hand of God is coming upon you. The hand of God is coming upon you afresh. When the hand of God came upon Elijah, he outran the horses of Ahab.
Mkono wa Mungu uliojaa juu ya Eliya,
The hand of God is coming upon you.
alikimbia akashinda magari ya Ahabu.
The hand of God is upon you.
Mkono wa Bwana unakujia juu yako.
Oh, that hand is giving you speed now.
Huo mkono unakupa kasi, mkono huo unakupa kasi.
It's giving you speed. It's giving you speed. No more slow motion. No more slow motion.
Hakuna kukosa kazi, unakupa kasi.
Oh, it's giving you speed. It's giving you speed. Take it, take it, take it, take it, take it, take it.
Chukua, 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 chukua.
That Sickness is cursed.
Huo ugonjwa umelaaniwa.
Oh, that negative medical report is reversed now.
Hiyo taarifa mbaya madaktari inabatilishwa sasa.
It's reversed. It reversed. It reversed. It reversed.
Inabatilishwa, inabatilishwa, inabatilishwa.
Every sickness that has a name, I invoke the power in the name of Jesus.
Kila ugonjwa wenye jina kwa nguvu ya jina la Yesu, mwachie na aende.
Lose him and let him go. Lose her and let her go. In the name of Jesus Christ.
Mwachie na aende katika jina la Yesu Kristo.
Anyone being tormented by the devil, lose her now in the name of Jesus.
Yote anayeteswa na shetani, mwachie sasa katika jina la Yesu.
Lose him now in the name of Jesus.
Mwachie sasa katika jina la Yesu.
Lakote kaliba, shuande kalinda, likato, kandala, brakato, ekato shalaba. Somebody pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost.
Omba kwa kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. Ayalando lando lando la balande leba kato shuande keto kalinda shuande ando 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 ke ande ande ka ande ka ashula shuakia tekaba shuande lebrando lia baba aliando baliande kato shianda laba aliando laba baba akatoko tolia ashuande laba labo ebanda lebando lando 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 lando. Take your healing, take your healing, take your miracle, take your noiseless breakthrough, take your noiseless breakthrough.
Pokea uponyaji wako, pokea muujiza wako, pokea mpenyo wako usiokuwa na kelele.
No more breakdown in your life, no more breakdown in your business, no more breakdown in your relationship, no more breakdown in your academics, no more failure.
Hakuna kushindwa kwenye maisha yako, hakuna kushindwa kwenye mahusiano yako, hakuna kushindwa kwenye taaluma.
Oh, breakata, I call that near success syndrome in the name of Jesus.
Na haribu kuchelewa kufanikiwa katika jina la Yesu.
Almost here, never there. It is over in your life. Every form of disappointment, it is over in your life.
Imekoma kwenye maisha yako. Kila kukatishwa tamaa kumekoma.
Alando bakatolia, shuande katushanda leba, abando baliaba, shuakiate, ebala bala boshaba, aliaba, eliandela baba, eliandelebo, ebala boshianda, aliandelebo, ekete ketolo boshialaba, ayanda labra, akatokoto, ekete kato, epaliaba, aliandelebo, andalaba, ashuandelebo, epaliba, shuakia teketo, ekatokotelia, shuande lando lando lande, eko balando, epalia, shuande labrakato, ekateketo, eshuanda, lebalabo, ekato shianda laba, ayandelebo, epalabo shianda katolia balaba, obrekiatola balaba. Take your miracle now, take your miracle, take your miracle.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako.
Anything that is not of God that followed you here today is dropping off, it's dropping off, it's dropping off.
Chochote ambacho sio cha Mungu kimekufuata leo kinatoka, kinatoka
In the name of Jesus Christ of Nazareth, by the power of the anointing.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa nguvu ya mafuta matakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Put a small in your lip.
Weka kidogo kwenye kifuniko chako hapo.
And standing on the scripture, Romans chapter 8, verse 11.
Nikisimamia andiko wa Rumi 8:11.
If the spirit of him that raised Jesus from death
Kama roho wake yeye alimfufua Yesu toka kwenye wafu,
dwell inside of you, he that raised up Christ from death
kama anakaa ndani yenu, aliyemfufua Kristo toka mauti,
shall also quicken your mortal bodies
atauisha ama atafufua miili yenu
by the spirit that dwelleth in you.
kwa roho wake akae ndani yenu.
The Spirit of God have a fan and a fire.
Roho wa Mungu ana fagio na pepeto,
He's going inside your system to sweep it now.
inaingia ndani ya mfumo wako kufagia chochote kilichokufa ndani ya mfumo wako,
Anything that is not needed in your system, he's going to sweep it and burn it to ashes.
kisichotakiwa kinateketezwa.
Whatever my heavenly Father have not planted in your system
Chochote ambacho baba yangu hajapanda kwenye mfumo wako kinateketezwa kwa moto wa Roho Mtakatifu.
is going to be consumed by the fire of the Holy Ghost. Everyone that believes it, swallow it.
Yote anayeamini meza sasa hiyo, kunywa kwenye hayo mafuta.
You'll be excreting anything that is not needed in your body. Everything that is alien to your body
Chochote ambacho ni aleji kwenye mwili wako kinatoka, kinatoka leo, kinatoka leo.
is coming out. It's coming out today. It's coming out today. There is no hiding place for him. There is no hiding place for him.
Hakuna mahali pa kujificha.
It is over. It is over. It is over. It is over.
Imekoma, imekoma, imekoma.
It is over. It is over. Laketo shali abalabrande lebosha. Laketa liabanda. Brakia talaba. Shwande kato shiaba balaba. Ayande kato shalabalaba. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Wave those hands to Jesus.
Punga mikono kwa Yesu.
Close your bottle, it is blessed.
Funga chupa yako, imebarikiwa.
Anoint yourself every time.
Wewe unajipaka mafuta kila wakati.
As a winner, you don't need to be reminded of that.
Kama mshindi haupaswi kukumbushwa hili.
Anoint your children.
Wapake mafuta watoto wako.
Do it as a lifestyle.
Fanya kama ni mfumo wa maisha yako.
Anoint your business.
Paka biashara yako.
At least every day you open your shop, anoint it.
Kila ukifungua duka lako lipake mafuta.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do it as a, we don't need to remind you all these things.
Hatuhitaji kukumbusha mambo haya.
Do blood or sprinklings.
Fanya damu ya kunyunyiza.
Take communion every day.
Chukua ushirika kila siku.
These things work.
Mambo haya yanatenda kazi.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
These things work.
Mambo haya yanatenda kazi.
And that's why we keep on encouraging members to be doing them.
Ndio maana tumekuwa tukiwatia moyo washirika kuendelea kufanya.
It doesn't take anything to do them.
Hauhitaji kusukuma ili kufanya hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is done.
Imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Your testimony is sure.
Ushuhuda wako ni hakika katika jina tukufu la Yesu.
In Jesus' glorious name. Clap your hand for Jesus Christ.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Please have your seat.
Tafadhali keti.